Mimi naitwa Dr. Idrisa Chande, ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa Sokoine Lindi. Ni kweli leo hii ni siku ya pili kwa ya tatu tangia tupate wagonjwa ambao waliletwa wakiwa mahututi baada ya kusadikika kwamba wamepewa kitu kinacholewesha. Tuliwahudumia kitengo cha dharura na wodini tangia juzi jana, na hali zao zimeimarika tangia jana asubuhi mpaka tumelala nao na leo wameendelea kuhudumiwa, lakini tunashukuru Mungu wanaendelea vizuri na tumewaruhusu, wapo sawasawa na wanaweza kuondoka na kuendelea na shughuli zao nyingine. Kwa pamoja nishukuru sana watumishi wote kwa ujumla wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sokoine Lindi kwa jinsi walivyoshirikiana kwa kuweza kuwahudumia wateja hawa wa dharura tuliowapata, na kwa kushirikiana bila kuchoka. Walikuja usiku na karibu usiku kucha walikuwa wanahangaika nao kwa sababu hawakuwa watu ambao wanajiweza kujielezea wala kitu chochote, kwa hiyo walihangaika. Nishukuru sana kwa timu iliyokuwa siku hiyo, walioendelea wodini, in charges, doctors ambao walifanya kazi na wauguzi wote kwa ujumla, pamoja na watumishi wote ambao walifanya kazi, hata madereva pia ambao walilazimika kufuata wahudumu wengine pindi walipohitajika kwa ajili ya kuhandle dharura hii. Kwa wao pia na kwa jamii kwa ujumla, tuwe makini sana. Mtu anayekupa chakula kwenye gari ni yule ambaye unamfahamu. Urafiki wa kwenye gari na kuanza kupeana chakula, urafiki wa kwenye gari uishie kwenye maongezi. Kwa hiyo jamii jifunze katika hili, sisi tumejifunza na jamii kwa ujumla pia iendelee kujifunza katika hili kwamba akupae chakula katika gari kama umfahamu, amini iko chakula kinaweza kisiwe na uzuri.
Nilisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Lindi, na bahati mbaya sana nilisafiri na jirani yangu, tulikuwa tunashare chakula. Basi akanipatia kibox cha biskuti, na kwa sababu tulikuwa wote jirani, na mimi nikachukua kile kibox cha biskuti nikala, lakini na mimi nikanunua pia peas nikampatia naye akala. Basi mwisho wa safari yetu nikajisikia usingizi mzito. Mpaka napofika Lindi sikuwa najitambua. Nilichokuwa nimejitambua mimi ni kwamba nipo hospitali. Sasa niliposhtuka kuangalia mazingira nyumbani mwangu ambapo nimezoea na hospitali ikawa shida. Nikauliza, jamani, hapa niko wapi? Wakaniambia hapa upo hospitali. Nimeletwaje? Ndio wakaniambia umeletwa ukiwa na usingizi mzito, kwa hiyo kuwa unaelewa chochote kinachoendelea. Basi wahudumu na matabibu wa hapa wakanipatia chumba cha kulala na nimelala mpaka asubuhi hii ya leo. Nimeshukuru, nimeamka nikiwa salama, hali yangu mzuri. Kwa hiyo na washukuru manesi, na washukuru madaktari waliosaidia kunirudishia hali yangu hii ambayo sasa nipo fiti. Kiufupi ni hivyo. Kwenye mabasi kuna changamoto nyingi, unakaa na mtu ambaye kweli umjui, lakini pale mwanzo wa safari mnaweza mkaanza kununulia hiki na kile, mkawa mna share mazungumzo, lakini huwezi ukamjua ana intention gani na wewe. Kwa hiyo abiria anawaomba mchunge, muwe makini sana